Na sasa tuangalie katika huduma za umma. Walipoombwa wataje matatizo matatu makubwa yanayokabili huduma za umma Tanzania, wengi walitaja afya, maji na elimu. Kwa maoni yako, matatizo makubwa yanayoikumba Tanzania leo ni yepi? Katika suala la elimu, kumekuwa na ongezeko kubwa la bajeti ya elimu na uandikishaji wa wanafunzi, lakini ufaulu wa wanafunzi umeshuka. Katika huduma za afya, wananchi wanaripoti matatizo mawili makubwa, kuwa ni kusubiri kwa muda mrefu na uhaba wa madawa. Sasa maswali, linapokuja swala la huduma za jamii, changamoto ipo katika kukabiliana na ongezeko la idadi ya watu ambalo halijapata upanuzi wa huduma hizo. Hata hivyo, kutumia fedha zaidi ili kujenga shule na kliniki haimaanishi moja kwa moja kuwa watu watakuwa na afya njema na kwamba watoto wetu watapata elimu bora. Je, tunawezaje kuboresha huduma zilizopo pamoja na kuongeza wigo wa utoaji huduma hizo? Ongezeko la shule na kliniki pia linahitaji ongezeko la walimu na wafanyakazi wa afya. Utoaji wa huduma za bure kwa watumiaji pia inamaanisha huduma hizo ambazo ni ghali kuziendesha zitagharamiwa na serikali. Je, ni kipi ambacho Tanzania inaweza kufanikisha kwa uhakika? Na je, serikali, sekta binafsi na wananchi wana jukumu gani kufanikisha hilo? Uchumi, umaskini na kukosekana kwa usawa. Uchumi wa Tanzania umekuwa kwa kasi na umesababisha Tanzania kukaribia kutajwa na Benki ya Dunia kama nchi ya kipato cha kati. Hata hivyo, umaskini bado unawasumbua watu wengi sana, hususan vijijini. Kati ya mwaka 2007 na 2011 mpaka 2012, idadi ya watu wanaoishi katika umaskini jijini Dar es Salaam imeshuka kutoka watu kati ya 20 hadi mmoja tu kati ya 20. Lakini vijijini idadi ya watu wanaoishi katika umaskini imeshuka kidogo sana kutoka 8 kati ya 20 hadi 7 kati ya 20. Matokeo yake, ukosefu wa usawa kati ya Dar es Salaam na maeneo ya vijijini hapa nchini umeongezeka kwa kasi. Hakika, katika eneo lote la Afrika Mashariki, 1% ya watu matajiri sana wana utajiri wa sawa na jumla ya kipato cha. Swali la mwisho, je, tuna mikakati gani ya kuongeza kipato cha serikali na cha wananchi? Na je, Tanzania ina dira gani ya kiuchumi? Na je, tuna mipango gani ya kuliziba pengo kubwa la kipato kati ya matajiri wachache na maskini wengi?